Mgonjwa niliyeletwa hapa siku ya Jumanne alfajiri wiki iliyopita nikiwa nimepata ajali ya pikipiki maeneo ya Kitwiru. Baada ya kupata msaada wa wasamaria wema wakanileta mpaka hapo hospitali alfajiri majira ya saa 12. Nilipokelewa na madaktari na manesi wa kitengo cha emergency. Kwa kweli walinipokea vizuri. Kwa muda ambao niliwasikiliza wakati wananipokea, wananipeleka kwenye skani, nilijisikia kama ni watu wamekusudia kuniokoa kabisa uhai wangu. Najua nilikuwa nimevuja damu nyingi zaidi ya dakika 40 tangu nilipokuwa nimepata ajali. Kwa nakumbuka kabisa wanaponipokea pale, kitu kikubwa walichokifanya cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuniwekea damu. Na kwa kweli wamejitahidi, moyo ulisimama karibia mara mbili. Mimi ni tokea hapo sasa kwa kweli nikafurahi sana sana, maana ndio wakati nilikuwa nimezinduka tu, nilifurahi pamoja nao, tulifurahi tokea pale. Wamekuwa wakinitembelea wale wale walionifanyia operation. Hata nilipohamia kwenye chumba maalum sasa cha mapumziko, kwa kweli wamekuwa wakinitembelea karibia kila siku. Zaidi ya kuwa ni madaktari, ni watu wema, ni watu wazuri. Na upande wa manesi, kila nesi ambaye amekuwa zamu aliyebahatika kunihudumia, nimefurahia huduma yake. Yaani nimejihisi kama niko kwenye private hospital, kumbe niko kwenye public hospital. Watu wazuri kabisa. Kwa ujumla hospitali hii sikuijua kwa namna hiyo awali. Picha niliyokuwa nayo awali sio hii niliyoiona. Pengine nitakuwa wakili mzuri zaidi mtaani kwa wenzangu na kwa jamii pia, kwamba kile nilichokuwa mnakisema pengine ni mtizamo tu, lakini kwa nini nilichokiona mimi kwangu nimefarijika sana.